Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia waliopoteza kazi wakati wa Corona wamejikakamua na kuanza kazi zao wenyewe na wanaonekana kushamiri zaidi baada ya kuingia kwa Corona. Mwandishi wetu Collins Shitiabai ametuandalia taarifa ifuatayo.
Eneo la Sikhendu, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, Elisha Butali katika shughuli zake. Ufugaji wa kuku ndio ada yake sasa baada ya tandavu ya COVID-19 kumpiga chenga kazini kwake. Anasema mapato yake hapa ni bora zaidi kuliko kazi aliyokuwa ameajiriwa mwaka mmoja uliopita.
I can say that farming has money, especially when you are serious. Yeah.
Baada ya kuyumbishwa na tandavu ya COVID-19, alianza na kuku wachache, lakini sasa ametengeza himaya ya ufugaji wa kuku wa nyama na mayai katika eneo hili.
And to all youth outside there, people take farming like it's a dirty thing. It's not a dirty thing. Yes, it is dirty, but it has some income.
Bettina Baraza pia alipata faida kubwa licha ya kupoteza mengi. Sasa anafanya kilimo mseto, akikiri kuwa japo ana changamoto hapa, mapato ni ya juu kuliko alipokuwa miezi 6 iliyopita.
I want to encourage people ambao wana hiyo tamaa, ambao wanaona maybe lazima watoto wetu wachange, especially those boys and girls, wanaona maybe ukulima ni kitu ambacho ni cha watu wa kusoma. No, nataka kuwatia moyo kwa ukulima, you can do it at your, yani wakati ambao hauko ofisini, you can do it. Na pia yule ambaye hajapata kazi, hii ni kazi.
Caroline Langami pia alipoteza kazi, lakini alipata mtaji na kujiajiri katika sekta ya bodaboda. Miezi 3 baadaye, biashara yenyewe imeshika kasi kiasi cha kufaulu kuwalipia karo watoto wake wote.
Na lolote nikapata kasehemu kidogo kutoka kwa hii kazi ya bodaboda, nikanunua ka point na pia nikafanya juhudi ya kuweka structure ndani kama nyumba.
Wataalamu wa masuala ya kiuchumi wanasema kuwa wengi wa Wakenya wana fursa ya kujiajiri na kupata mapato ya juu, ukosefu wa mafunzo kuwafungua macho kuhusu umuhimu wa ubunifu wao ukiwa changamoto.
Itawezekana kwamba Wakenya watafunzwa hiyo kupitia kwa vocational trainings ambazo zitafunza watu skills za kusimamia miradi ambayo inafanyika na wao wenyewe, yani maisha ya kujisimamia.
Wakenya wametakiwa kuwa na ubunifu ili kuendelea kupata mapato kwa kujiajiri. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.